Salam mpenzi mtazamaji, u hali gani? Hakika Mungu wetu ni mwema, kwani kwa majaliwa yake makuu ametuwezesha uhai na afya, na leo tunaanza simulizi yetu pendwa. Ni simulizi inayohusu mapenzi ya dhati kati ya kijana tajiri mtoto wa bosi na binti maskini. Karibu sana katika simulizi hii nzuri na ajabu, na Mungu akubariki. Miaka mingi iliyopita katika eneo la kaskazini mwa Colorado kulikuwa na ranchi kubwa iliyomilikiwa na kampuni maarufu ya upakiaji wa nyama Amor and Swift. Ranchi hiyo ilienea kwa maelfu ya ekari ikiwa na ng'ombe wa Hereford waliotunzwa kwa ustadi wa hali ya juu. Kwenye ranchi hiyo aliishi msimamizi ambaye alikuwa na mabinti watano. Mabinti hao walikuwa ni warembo sana, waliovutia kama maua ya machweo ya jua. Walikuwa wakijipamba kwa urembo wa kisasa, wakitumia muda wao mwingi kwenye dansi, kupaka rangi kucha na kuvaa mavazi ya kuvutia, wakisubiri upendo kutoka kwa mtu wa hadhi. Si hivyo tu, bali katika nyumba hiyo hiyo walioishi wasichana hao watano, aliishi pia msichana mmoja aliyekuwa binamu yao. Yeye hakuwa na wazazi, mama na baba yake walikwisha kufariki zamani, jambo lililopelekea kwenda kuishi na mjomba wake ambaye alikuwa ni msimamizi wa ranchi hiyo. Tofauti na binamu zake waliokuwa wakijiandaa kwa mapambo mbalimbali na kujiremba na kujipaka rangi, yeye alikuwa mtumishi wa kazi zote ngumu zilizokuwepo nyumbani hapo. Aliosha vyombo, alifagia, alichota maji na hata kusafisha vibanda vya ng'ombe. Hakuwa na mavazi ya kuvutia wala viatu hakuwa navyo, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na unyenyekevu, maadili na moyo wa huduma usio na malalamiko. Siku moja habari